له الحسن: كم تبلغ من العمر؟ قال: 60 سنة. قال: أما علمت أنك في طريق وقد أوشكت أن تبلغ نهايته؟ قال الرجل: إنا لله وإنا إليه راجعون. قال له الحسن: أو تعرف تفسيره؟ هل تعرف معنى إنا لله وإنا إليه راجعون؟ قال: وما تفسيره؟ وفعلا كثير من الناس ربما يقول أذكار مشروعة ويكررها لكنه لا يعرف معناها ومدلولها. قال: أو تعرف تفسيره؟ قال: وما تفسيره؟ قال: إنا لله أي أنا لله عبد، وإنا إليه راجعون أي أنا إليه راجع. فإذا علمت أنك لله عبد وأنك إليه راجع فاعلم أنه سائلك، وإذا علمت أنه سائلك فأعد للمسألة جوابا. انتبه الرجل وأحس أنه ينبغي عليه أن يتدارك، فقال مخاطبا الحسن: ما الحيلة؟ أعطني المخرج، ما الحيلة؟ قال: الحيلة يسيرة، أحسن فيما بقي يغفر لك ما قد مضى، فإنك إن أسأت فيما بقي أخذت فيما بقي وفيما مضى.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunapozungumzia Hasan wakati wa masahaba au tabiina, watoto wa masahaba, utamsikia Hasan mara nyingi huwa Hasan al-Basri, lakini akitiwa na alif na lam, akitiwa kwa kuitwa Al-Hasan, basi kusudio ni Al-Hasan, ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, nduguye Al-Hussein, Al-Hasan wal Hussein, wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sayyida shabab aljanna, mabwana wa vijana wa peponi. Al-Hasan, kama kisa nilipoeleza hapa, alikutana na mzee mmoja akamuuliza, kam tablugh min al-umr, unafika umri gani wewe? Akajibu miaka 60 umri wake. Akamuuliza Al-Hasan, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, unajua kwamba wewe uko katika njia na unakurubia kufika uko unapokwenda, kufikia mwisho wa njia yako? Basi huyu mzee akajibu, mwenye umri wa miaka 60, anamjibu Saidna Ali, anaambia akasema, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Al-Hasan akamuuliza, je, unajua tafsiri yake maana hiyo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Je, unajua maana hasa ya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Akamuuliza, hebu niambie hiyo tafsiri yake ni nini? Wengi wa watu wanajua kwamba hii ni katika sheria, ni katika adhkar ambayo tunayataja kila mara, tunaieleza kwa wingi, lakini hasa hawajui maana yake hasa au nini makusudio yake. Kwa hivyo mzee akataka kujua, akamuuliza nini tafsiri yake. Akasema Al-Hasan, qala inna lillah, maana yake inna lillahi abd, inna lillahi, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, bimaana kwamba hakika sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, watumwa wa Mwenyezi Mungu. Na ukisema wa inna ilaihi rajiun, yani kwamba mimi kwake yeye nitarudi tu. Basi ikiwa wewe unajua kwamba wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na kwamba kwake yeye lazima utarudi, kwa hivyo ujue maana ya ndani sasa kwamba yeye ukirudi kwake atakuuliza, na ikiwa wewe unajua kwamba atakuuliza masuala, kwa hivyo jitayarishe kwa masuala hayo, jawabu zako ziwe tayari kujibu kwa kila swala utakaoulizwa. Huyo mzee akashtuka huyo mzee akahisi kwamba lazima ajidiriki, awahi kufanya jambo la kheri kabla kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mzee huku na huku anamuuliza Al-Hasan, taib, nini njia sasa, hila gani tufanye, jambo gani la kufanya hivi sasa? Umshanieleza maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hebu niambie sasa njia gani ya kuokoka? Akamwambia njia ya kuokoka ni nyepesi, fanya wema kwa muda wa umri wako uliobakia. Kila wema unaweza kufanya ufanye, fima baqiya min umrik, katika umri wako. Yughfaru laka ma qad madha, utaghufiriwa na kusamehewa yote yaliyopita.
Fa innaka in asata fima baqiya, pindipo ukafanya uovu kwa umri wako uliobakia, bukhirta fima baqiya wa fima madha, utaulizwa na kuteswa kwa kila umri wako uliobakia na yote yaliyopita umri wako.